E bwana, hiyo timu ya Jua Kali wamejipata kwenye swala la kupendeza, na hii hapa ni recap bwana ya wasanii wa Jua Kali ambao wamependeza kweli kweli katika hii siku ya kuvishwa pete kwa msanii mwenzao Zailisa ambaye anaenda kuvishwa pete na Haji Manara, msemaji wa zamani huyu wa club ya Simba, lakini kwa sasa hivi amekuwa ni msemaji wa Yanga, lakini pia ni CEO wa Manara TV.
Madam Simba in the building. Mshono na umbo. Mshono na umbo. Mshono na umbo mama. Tuko hapa jamani. Ni hapa leo. Tuko hapa leo, kwa jambo letu. Leo mtaona kichwa tu. Mtaishia kuona kichwa tu leo. We mama la mama. Wataka kuniona mimi bova. Leo mtaona kichwa tu. Mtaishia kuona kichwa tu leo. We mama la mama, kichwa tu mtaishia kuniona leo. Mtu aonyeshe.
Na leo ni birthday yake, lakini pia ameamua kutumia fursa hiyo kwa ajili ya kumvisha pete mpenzi wake Zailisa. Na Zailisa kama mnavyojua ni moja kati ya timu ya Jua Kali, na leo bwana watu wa Jua Kali wanahusika. Huyu hapa ni Anita huyo. Anita ndio ametokelezea kama hivyo, lakini dress code ya rangi yake ni nyeusi. Hawa Jua Kali wanapendaga rangi nyeusi, I don't know why. Sasa tukiachana na Anita kwa muonekano wake huo, of course nimependa sana makeup yake jamani, angalia alivyopendeza. Woi, yule mke mdogo wa Bill, yani mpaka tumemsahau. Hebu ona kwanza kasura kalivyopendeza. Angalia gauni hiyo, gauni imekaa mahala pake kuonyesha kwamba ni kwa namna gani alikuwa amepania kweli kweli hii shughuli, kwa sababu hii gauni inaonekana imetumia muda mrefu kidogo kutengenezwa, si mnaelewa eh? Kwa hiyo mwanadada ama mwanamama hapa amependeza kweli kweli na black yake, na mimi nimependa zaidi vito vya thamani ambavyo amevivaa hapo shingoni, lakini pia nimependa hiyo nakshi ya kwenye gauni lake.
Shamzoea na mashungi. Leo ndio leo jamani, tukutane pale. Tunaanzia mkia. Nyie leo jiandaeni. Tukutane kwenye TV namba 144 Maisha Magic Poa. Welcome, sema lolote ma'am.
Karibuni sana jamani, lakini kwenye TV 144 ndio channel yako ya leo, ndio channel pendwa.
Bye. Mama Naila ndio huyu wa
Mke wa Bili huyo. Huyu bwana yuko katika timu ya Jua Kali. Mimi mpaka sasa hivi bado sijajua ana play sana part gani pale, sijui yuko katika kitengo gani hasa. Anaitwa Alice, ni mwimbaji mmoja mzuri sana. Yaani akiimba unaweza ukahisi unapata zile jamani zile goosebumps. Zinaitwaje ni hivyo eh? Anyway, sasa Alice yeye ametokelezana muonekano huu, upande ndefu upande fupi, halafu ikatiwa nakshi fulani vya satini. Ila sasa umeiona pochi? Umeona pochi? Ni hatari na nusu. Alice ametisha sana na muonekano wake huo. Na
leo jamani, my girl, my girl Alice, my girl. Hey, leo. Ehe, nakuona hapo. Ehe. Unaona jambo hilo? Ehe. Unaona vazi hilo? Vazi hilo. Jamani, leo ni leo.
alafu tunakutana na Mahi. Jamani, Mahi ametisha Mahi. Hey, huyu ni Eva jamani eh? Kwa wale watu ambao mnafuatilia kwa ukaribu kabisa tamthilia ya Jua Kali, nadhani mnamjua, ni house girl katika nyumba ya Bill kwa sasa hivi. Alikuwa anacheza kama mtu ambaye anafanya zile business za watu wa usiku, si mnaelewa eh? Kwa Madam Simba, lakini kwa sasa hivi yuko kama house girl. Sasa tazama hizi nakshi ambazo zimewekwa. Unajua nguo nyeusi inapendeza sana kwa watu wengi sana, lakini watu wengi hawajuagi namna ya kutia nakshi katika hizo nguo. Sasa Eva ametuonesha ni kwa namna gani unaweza ukaitia nakshi nguo yako na ikakaa poa sana, ikapendeza mpaka ikapendeza tena. Alafu amevalia gloves nyeusi, yani ametokelezea kistaa zaidi, alafu akashika glasi yake nyeusi kama ambavyo Alice ameshika glasi yake ya rangi fulani hivi.
Wow. Jamani, leo ni leo. Zailisa na Manara, the law engagement. Royal nini?
Royal.
Oh my.
Hiyo ni sauti ya Lamata bwana, anajua kweli kweli kutia vibe.
Zailisa na Manara, the law engagement. Royal nini?
Royal.
My God. Oh my God. Huyu ndo Eva Mai. Hadija. Hadija tukuone, huyu ndo Hadija. Hadija tukuone, ehe, zunguka mama. Ehe. Mwenye jua kali lake. Jamani, huyu ndo mpishi wetu wa jua kali, anafanya tunakula. Ua letu, sio mpishi tu, ni ua letu. Ndo anayetupikia. Jamani, ehe, twende. Ehe, tembea kidogo, ehe, huyu sasa. Ndio ukiona tunanenepeana kila Lamata matusema sema, jamani, huyu ndio mpishi wetu wa jua kali. Anaitwa Hadija Faa, jamani, ukimcheki ndio huyu leo kwa Manara. Leta love. Sasa huyu mwenzie na Hadija. Hawa ndo kila kitu, so ukisikia hawa ndo wenyewe. Ehe. Wewe bila huyu hatuli jamani. Jua kali bila huyu hatuli. Ehe, geuka twende. Ehe, mama wa jua kali, mama la mama. Ehe, we tunakujua tayari. You looking good girl. Jamani, huyu ndo love wetu. Royal engagement party. Jamani, huyu ndo love wetu. Una lolote la kusema leo ndo leo?
Maisha maji poa jamani, eh?
Jamani, ehe, twende waonyeshe kwamba ndo leo.
Vaa elegant classic.
Ehe.
Ndo classic.
Yes.
Unakuja na kijora jamani.
Jamani, huyu anaitwa Hawa, ni art department. Jamani, art department. Jamani, mimi nina warembo. Jua kali achana nayo, ina warembo. Mwaonaje tu hapo behind the scene hapo hapo. Geuka mama. Ehe, geuka nyuma twende. Hello, tunafanya umodo leo mwanzo mwisho. Ehe, jamani, huyu ndo Hawa. Huyu, ehe. Sema hi. How are you guys? Yeah. Huyu ndo chief editor wa Jua Kali jamani, anaitwa Selemani Masenga. Leo ni leo. Ah, kaa kwa kutulia. Huyu ndo chief editor wa Jua Kali jamani, anaitwa Selemani Masenga. Leo ni leo. Tambulisha jamani. Sina haja ya kumtambulisha huyu hapa. Katulia. Ehe. Yaani leo ni leo. Taifa jamani. Dada kama dada wa taifa jamani, Daimeda ndo huyu hapa. Ehe, unalo la kusema leo ni leo. Habari.com tukutane pale. Tukutane, mambo ni moto. Ehe. Na kuona. Congratulations my darling, you looking good. Thank you. Bye. Another girl jamani, mimi na warembo ndio wakae naambia. Huyu naye ni art department. Unaona art department ni wasichana fulani hivi. Ehe, geuka twende, tunaondoka tena au tunaondoka. Ehe. Jamani, art department hiyo. Ehe. Hey, Edith. Ehe, waambie waambie chochote. Haya, asante, bye. Sogea baby. Hiyo ndo dola. Sogea baby. Jamani, ah, ila nyie leo. Ha. Tulia hapo hapo. Naona kuna kipochi chako. Ni pochi gani hichi jamani? Hiyo ni pochi.
Yes.
Ehe, leo ni nini?
Yake bi harusi imevalia.
Leo engagement ni ipi leo? Ni moja tu.
Hivyo bwana, ndivyo hali ilivyo katika Lamata Village kule ambapo ndipo ambapo panatengenezwa tamthilia ya Jua Kali, ndipo ambapo kuna ofisi za production ambayo inatengeneza tamthilia ya Jua Kali. Hao unaosikia wanaitwa art department, hao ambao unasikia ni maeditor, wote wanakutana hapo kwa ajili ya kufanya kazi zao pamoja na kupanga vitu vingine, script na vitu vingine, kukutana na wasanii ili waweze kwenda location. So wamekuwa wakikutana katika hiyo nyumba. Sasa hivyo ndivyo ambavyo wametokelezea leo katika engagement ya mwenzao, msanii mwenzao, memba wao ambaye anakwenda kuvishwa pete na Haji Manara. Nadhani mpaka hapo tayari utakuwa uko tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kuona ama kujua ni kitu gani ambacho kinaenda kuhappen ama kuona mambo ambayo yanaenda kuhappen kule katika engagement ya Zailisa pamoja na Haji.
Tumeamua kufunguka tarehe 18 mjukuu wangu anavishwa pete, na hiyo tarehe 18 mzee ndo birthday yake event. Kwa hiyo kazi mnayo, sawa? Mlikuwa mnasema hatufiki, tushafika hadi tumepitiliza.
Basi sawa, lakini sasa kule Manara TV wameposti tayari, unajua saizi imeshafika, sorry, imefika saa 2 na tayari watu wameshafika katika ukumbi.
Hey, mambo.
Tunamuona hapa Femi akiwa amevalia kimodo amependeza kweli kweli, lakini pia tunamuona Aniela ama nyinyi kwenye Jua Kali uwaga mnamuitaje Anita, na tunamuona Dora pia amependeza na viatu vyake mwenyewe, amemechisha na hiyo gold ya kwenye nguo pamoja na kimbwa, basi patamu kweli kweli. Lakini hapa pembeni tunamuona mama yetu, kumbe mama yuko vizuri nyie, hatari.
Tuko hapa tunajiandaa na Manara Day na Zailisa. Ehe, sema lolote.
Tukutane DSTV channel 144.
Ehe. Ehe, sema Risa.
Tukutane kwa Ziha channel 144.
Ehe, mashabiki poa. Don't miss jamani, vyakula ndo kama hivi tunaendelea kuenjoy. Haya, neno lolote. Haya, tuko na Bwana Thomas, sema lolote.
Mimi
Eh. Baadaye ni balaa.
leo ni siku ya taifa, shughuli ya taifa, yaani holiday, na imetangazwa na mtu wa taifa.
Leo ni holiday.
Ndio.
Sasa cha kufanya kama hujalipia, lipia kabisa kinyambuzi chako vizuri cha DStv namba 144.
Tena ndio.
Mashemeji kupoa tuko pale sisi kwa saa 12.
Ndio.
Tumeanza saa hizi kwa ajili ya kula, tunakaribisha. Kama namba ya director, piga simu tena nyuma, nataka uko wapi pia kule, tutawapa kodi.
Tupo somewhere wapi tukiwa? Tuko somewhere.
Somewhere nice.
Ehe.
Jamani, engagement ni moja tu leo. Ogopa matapeli wewe.
Engagement bwana ni moja. Namuona mama wa Diba anakula hapa, Diba yuko analia huko. Hatari jamani, habari ndio hiyo, habari ndio hiyo guys. Bye.
Lakini unaambiwa issue ilianzia huku walienda kumtembelea msanii mwenzao hapa Maria ambaye alipata ajali na mpaka sasa hivi amekuwa haendi tena kushuti kwa sababu anaumwa, na sasa hivi lakini anaendelea vizuri. So safari ilikuwa imeanzia huku, wakaenda kumtembelea na baadaye wakapata chakula kwa ajili ya kuelekea moja kwa moja ukumbini. Nimependa sana walivyovaa zile nguo nyeusi, yani ni pambe kweli kweli. Kwa hiyo acha tuendelee kufuatilia ama endelea kubaki na sisi kwa ajili ya kushuhudia matukio yote ambayo yanaendelea kule katika ukumbi.
Tuko hapa tu.